Ni zaidi ya habari.
Kitaa.
Habari gani mtazamaji wa nPoint, bila shaka wewe ni buheri wa afya, na timu ya nPoint Kitaa leo tumepata wasaa kutembelea kituo cha Huruma ambacho kinaitwa Huruma Homes Children. Na leo tutapata mazungumzo na mlezi wa kituo hiki ili aweze kutupa hints 1 2 3 ya mambo yanayoendelea hapa. Maana yeye kama mlezi atakuwa na experience nyingi sana, lakini pia atatuambia vitu ambavyo vinahitajika au vitu tu kwa ujumla ili kuweza hata wewe ulioko nje huko ili uweze kujua mambo yanayoendelea katika kituo hiki. Mimi ni Rausa Swedi, ungana nami mwanzo mwisho. Nitapata kumpa mic, nitampasia mic mlezi ili aweze kujitambulisha na baadaye ataendelea ili tuweze kufanya naye mjadala huu mwanzo mpaka mwisho. Karibu.
Asante. Naitwa Mwalimu Libogo William Kitangwa. Ya mimi ni mkuu wa makao hapa Huruma Children's Home.
Okay. Ningependa bila shaka na mtazamaji angependa kujua kituo hiki kimeanzishwa lini, na mimi binafsi ningependa kujua wewe umepata kuwa sehemu ya malezi ya watoto katika kituo hiki tangu lini?
Kituo chetu kilianza rasmi mwaka 2006 katika eneo la Ubungo Msewe, lakini tulikuwa tumepanga kule nyumba moja, lakini ilipofika mwaka 2009 Januari kwa tumeshajenga nyumba moja kubwa, kwa hiyo tulihamia hapa rasmi mwaka 2009 ya.
Okay, tangu hiyo mwaka 2006 ulikuwa sehemu ya malezi ya kituo hiki?
Ya tokea 2009 nilikuwepo hapa 2006, 2009 hasa nilikuwa nikihusika sana na masuala ya taaluma kwa watoto.
Ndio, kipindi hicho ulikuwa unafanya kama mwalimu?
Yes. Ya, kwa tulikuwa na uongozi mwingine, lakini mimi kwa sababu tulipokea watoto ambao hawakuwa na msingi mzuri wa kitaaluma kutokana na mazingira, kwa mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu ya zaidi kuwajenga kitaaluma wale ambao hawajaanza shule wadogo na wale ambao wako shuleni wakirudi tunafanya ile wanaita homeschooling ya kuwasaidia jioni ya.
Okay, sasa kwa nafasi hii ulionayo sasa hivi ninahisi naweza nikapata ujasiri wa kukuuliza swali hili. Ni vigezo gani ambavyo mnazingatia katika kituo hiki ili kuweza kumpokea mtoto awe katika familia yenu?
Unajua swala la kuishi na mtoto yule ni binadamu, kwa hiyo huwezi tu kuchukua mtoto na kuishi naye. Sisi watoto wetu wote wanapitia idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo mtoto akipatikana mara nyingi inapitia polisi na watu wa dawati wanapigia afisa ustawi na wanamchukua mtoto kumfanyia interview, alafu tutapata barua kutoka ustawi ya kuomba sisi kupokea yule mtoto na kumpa malezi kwa muda.
Okay, mnatoa malezi kwa muda, sio kwamba mtoto labda unapompata mtoto akiwa labda let's say miaka 2 utamlea mpaka pale atakapoweza kujitambua kutoka?
Kituo ni temporary, sio permanent. Hata kama akikaa miaka mingapi, lakini ni mahali ambapo analelewa kwa muda ili afikie hali fulani, kama akiweza kujitegemea kimaisha au kama kuna ndugu amepatikana na kumuunganisha. Kwa hiyo kituo tunasema kwamba tunatoa malezi ya muda. Kwa ule muda unatofautiana kutokana na taarifa za mtoto jinsi alivyopatikana. Wapo ambao wanakaa kwa muda mrefu sana kwa sababu ya taarifa au mazingira, na kuna wengine ambao wanakaa muda mfupi kutokana na taarifa zake ya.
Shukrani sana. Sasa ningependa kufahamu watoto wanaolelewa hapa ni wale watoto yatima tu au hata wale ambao labda kuna changamoto za malezi kwenye familia?
Kwa sasa nina makundi kama naweza nikasema ni manne. Yes, kuna tukisema yatima kwa picha kubwa ni wale waliofiwa na wazazi, na hiyo ni kipaumbele kikubwa cha huduma yetu, lakini hatuko na hao tu.
Na pia tutambue kwamba kuna yatima pia, kuna makundi mawili, kuna ambao wazazi wote wamefariki au kuna mzazi mmoja na yule aliyebaki kuna sababu zilizompelekea mtoto yule ashindwe kumtunza, kuna serikali wanamleta huyo mtoto. Lakini pia tuna wale ambao tuseme wamekuwa wametelekezwa, unaona, kwa hao sio yatima kwa sababu wazazi wao wapo lakini hawajulikani wako wapi, kwa nao pia tunakuwa nao. Lakini pia tuna watoto ambao wazazi wapo lakini wamekuwa abused, sijui niseme wamefanyiwa ukatili, ambao either ule ukatili umefanyika either na wazazi wote au mzazi moja. Kwa hiyo wakati namna ya kumponyesha ule mtoto, kwa sababu najua anapofanyia ukatili anakuwa na changamoto za kisaikolojia na mambo kama hayo. Kwa serikali mara nyingi wanamleta ili tuweze kumjenga yule mtoto pia, na wao wanaendelea na mazingira ya wazazi, na mwisho wa siku mambo yakawa mazuri. Kama kuna mambo ya kisheria wanafuatilia kujua sheria nafanya nini huyu mtoto apate haki zake, na mwisho wa siku lengo ni kwamba mwisho wa siku huyu mtoto aweze kurudi kwenye mazingira salama, ambayo mazingira salama zaidi ni kwa nyumbani kwao. Yaani hakuna mahali penye usalama zaidi kwa mtoto kuliko kwenye familia yake.
Sadakta, katika kituo hiki kuna mtaala wowote wa elimu unaoendelea, unaotolewa?
Elimu, kwa sababu sisi tunatoa misaada yote minne. Kwa sababu mtoto anakuwa katika zile nyanja nne. Kuna ukuaji wa kimwili kwa maana ambayo inasababishwa na mazingira, chakula na vitu kama hivyo. Kwa lazima watoto wapate mazingira hayo. Lakini pia mtoto anakuwa katika masuala ya tuseme cognitive development, ambao mambo yote ya kiakili, kitaaluma na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ukuaji wa kijamii. Unaona namna gani ana interact na watu wengine, kwa sababu mtoto ni mwanajamii. Kwa lazima apate ukuaji wa kijamii, namna gani anaweza kuhusika na jamii. Lakini pia kuna mambo ya kiroho, unaona, ambao wote hapa tuko na dini mbili. Kwa hiyo lakini hiyo sio sababu hata yule ambaye hana dini geti liko wazi kwa ajili ya kumpokea, lakini tunaangalia kwamba lazima pia mtoto apate kibali hata ndani ya kituo au katika sehemu zao masomo huko, kwamba wanapata elimu ya kiroho.
Sawa sawa. Hizo elimu wanazozipata wanazipata ndani ya kituo au nje ya kituo?
Kuna elimu kama elimu hii niseme elimu sijui niseme elimu ya msingi, niseme elimu dunia yote tukiacha na ya dini, wanapata shuleni. Kwa hiyo tuna level ya shule awali na daycare wanapata hapa kituoni kwetu tunayo. Lakini pia elimu msingi, sekondari na vyuo wanapata huko kwenye taasisi za serikali na za watu binafsi, za shule wanapata. Lakini za kidini wanapata hapa, lakini pia wanakwenda kwenye sehemu za ibada.
Huko wanakopata elimu ya msingi, sekondari na vyuo, ni mnachagua sehemu specific au ni kutokana tu na mtoto atakapopata sehemu ya kwenda?
No. Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni mazingira. Watoto wangu wengi wanasoma shule ya msingi Goba kwa sababu ni majirani, ni nzuri. Hata pale ambapo ninaweza kushindwa gharama ya nauli, mtoto anaweza akatembea. Kwa unakuta wanasoma shule ya msingi Goba na sekondari Goba wengi. Lakini kuna wachache ambao pia wanasoma shule ya binafsi. Yeah.
Huko wanakosoma shule ya binafsi, yani nahisi naenda extra mile, lakini bila shaka hata mtazamaji angetamani kujua, kwa sababu unajua ni shughuli nyingi zinazoendelea kwenye kituo cha kulea. Sasa huko wanaposoma shule ya binafsi, maana tunafahamu ada za shule ya binafsi na serikali zinatofautiana. Unawezaje kuhimili huko shule binafsi?
Kama nilivyosema, nafikiri watoto wangu kwa asilimia kubwa sana wanasoma public schools za serikali. Wanaosoma binafsi ni kuna sababu ya aidha kuna rafiki moja amesema mimi naomba huyu ni msapoti kwa shule fulani, na tunashukuru kwa sababu yeye ameona kwamba naye pia atende mema kwa njia hiyo. Au kwa mfano tuna wanaosoma chuo kwa ya private na kuna sababu iliyopelekea kupata nafasi kwenye binafsi.
Okay.
Shukran. Bila shaka wakitoka kwenye shughuli zao za kielimu wanarudi hapa nyumbani. Ehe, wakirudi nyumbani wanapata muda ambao labda si unajua watoto muda wote hawezi waka shule nyumbani shule nyumbani. Je, wanapata muda wa ziada ambao ni kutoka nje labda ku refresh mind au huo muda wanaupata?
Kwa bahati nzuri sisi bwana hapa eneo letu la Goba Center hapa hakuna open space kwa ajili ya watoto kucheza. Kwa hiyo watoto wote wa eneo hili wanakuja hapa kwangu. Kwa hiyo unakuta sisi badala ya kutoka kwenda nje tunafatwa hapa. Kwa hiyo ukija hapa jioni utashangaa wanacheza mpira, wanafanya nini. Kwa hiyo yeah, imetufanya sisi tubaki kwenye eneo letu.
Okay. Hamna specific day ambayo labda tunapanga leo siku kituo chetu cha Huruma sote tunatoka tunaenda kusurvey sehemu fulani?
Tumewahi kwenda Bagamoyo kuangalia vivutio kule, lakini mara moja. Na tunaenda beach. Ya, tunapenda kwenda beach wakifunga shule, tunakwenda beach kuogelea. Yes. Na namna hiyo. Kwa hiyo tunatoka, lakini sio kila mara.
Sasa tangu mwaka 2006 ulivyoingia hapa, kuna mtoto ambaye aliwahi kuletwa akiwa mdogo mpaka anafikia wakati wa kwenda kuanza maisha yake kujitegemea?
Nina mpaka wajukuu.
Wow, interesting.
Yeah, kuna wanangu wameshapata ndoa, wengine wana watoto, wengine tayari, wengine nao wanaelekea sijui mwaka huu, sijui mwaka gani huko. Yes, lakini kwa sababu mimi sipokea watoto wachanga, ninapokea kuanzia miaka 3 4, lakini nafikiri miaka 4 iliyopita nililazimika kupokea watoto wa miaka 2 kwa sababu ya mazingira yalisababisha nifanye hivyo. Na tumefurahi wamekuwa ni wakubwa. Kwa hiyo sijaanza na mtoto mchanga, ila kuna watoto nimeanza nao na miaka 4, na wengine wameshamaliza malezi, wameajiriwa, wengine wamejiajiri, wengine wanatafuta, wengine wana ndoa zao. Yeah.
Sikutaka kuuliza hili swali lakini I think I have to. Ulivyo mpaka kuja kupewa ukuu wa kituo hiki, maana hauwezi ukalea wewe peke yako. Nahisi kama unahitaji support ya kuwa na mwenza, yaani kuna mama pembeni ambaye anasaidia malezi ya watoto hapa.
Yeah. Utawezaje? Najua unaweza ukalea, lakini malezi yanataka wote wawili. Hakuna baba anaweza kuwa perfect kwenye malezi bila mama, na hakuna mama anaweza kuwa perfect kwenye malezi bila baba, kwa sababu wote tunahitajiana. Kuna mke wangu ambaye tuko naye hapa, lakini pia nina matron, nina social worker, nina wapishi, lakini nina kamati pia ambayo wako nami katika ushauri na kuangalia mambo ya kituo. Kwa siko peke yangu.
Okay, kuna miongoni mwa watoto ambao umewalea hapa, kuna mtoto ambaye amewahi kulelewa hapa labda tuseme kuanzia miaka 4 mpaka anapotoka hapa kwenda kujitegemea, hajapata familia kabisa, yani anajua familia yake ni nyie, hajapata familia labda tuseme mama mdogo, baba mdogo, yani anajua familia ni hii hapa.
Kwa ambao wamekwisha maliza wamepata, lakini nina wengine ambao bado wapo kwenye malezi na mpaka sasa hawajajitokeza ndugu zao. Kwa hiyo sijajua itakuja tokea au, lakini kwa wale ambao wamemaliza tayari wana ndugu zao wada.
Okay. Hawa wanao kuna wanaosoma sekondari pia wanapatikana na vyuo. Matumizi ya vifaa vya umeme kama simu, vifaa vya mawasiliano I mean, yanaruhusiwa humu ndani?
Kwa utaratibu, matumizi binafsi ya vifaa vya kama simu, kwa utaratibu ambao tumejua kwenye kituo ni kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka advance kidato cha 6 hawatumii simu.
Matumizi binafsi.